Zuchu mpaka jana usiku.
Eh.
Mpaka jana usiku kiasi ambacho watu wamemtunza yule mtoto ni milioni 360.
Mm. Aha. Niambie koma Juma.
Juma.
Milioni 360.
Mi mara ya mwisho nimeona 300 Mara ya mwisho nimeona ubao unasoma kama milioni 100 hivi na.
Sasa mpaka ile usiku saa, kwa sababu kuna wengine hawajapostiwa.
Wengine za kwenye simu.
Mm.
Wengine kwenye simu, wengine wamefika pale hawataki mambo ya
Mm.
Mambo ya kamera.
kamera na nini hivyo, waheshimiwa tofauti tofauti wanaingia na kutoka.
Makamera.
Kwa hiyo mpaka usiku
Mm. Mhm.
Ehe.
ilikuwa 360.
Du.
We akaunti yako ina shilingi ngapi?
Hiyo bado leo. Yala ya alam.
Au wamekata. Wameshakata.
Nikiwaza mchezo utasikia hela yangu naizungushia kwenye mchezo.
Ne. Au kwenye kikundi.
Kwenye kikundi.
Ne, hivi ningekuwa na hela nyingi kwa kweli.
Hatari.
Jamani.
Ila kitoto kipya kina sasa hivi kiasi gani? Milioni 300.
360.
Na wakati huo ana iPhone 17.
Ana iPhone 17 tayari mtoto hajajua hata dunia ipo vipi.
Mm. Ikoje?
Ana iPhone 17.
Anavyolia tena anaikiwa mami tutulu tulu tutu tulu tulu.
Shaki dururu. Du.
Haki ya Mungu.
Hatari sana.
Unajua unaweza kusema kwamba kama dunia hivi tunasindikiza watu, lakini ndio majaliwa.
Watu wanaishi, wengine wanaishia.
Ni majaliwa. Kwa hiyo msiogope, ndio.
Maisha kama vidole.
Ndio maana tunaambiwa hivi, huyo mwenzako huyo, muuni mwenzio uliyekuwa naye hapo ndani
Mhm. Mm.
Ndio.
Mm.
anaeleweka.
Mm.
Using'ang'anie tu kwa sababu anakuonyesha meno ya mbele anakupenda.
Kabisa.
Anaeleweka. Kama eleweki, ndugu yangu, dada yangu, subiri kwanza.
Piga chini.
Subiri kwanza.
Mm.
Usijifanye una haraka sana kumzalia Johnson. Johnson mwenzio na Monica huko pembeni.
Junior. Ah, unamzalia Junior.
Johnny Haya, shauri yako.
Unajua nimekumbuka ile kauli lilia bahati.
Mm.
Kuna wengi wazuri na salamu hawapati.
Hawapati.
Mm.
Jamani, bahati usicheze nayo.
Jamani.
Kuna watu wana bahati zao nyinyi.
Wana bahati zao.
Mm.
Nakwambia hivi, we angalia tu, angalia watu ambao wanasonya huko mitandaoni,
Mm.
Wengi
wanaongea sana, wale washatendwa.
Watesi.
aibu yao.
Mm.
Wale akili zao na fikra zao zishahama siku nyingi, washapigwa matukio mengi sana na waume zao
Ndio.
Mm.
na wapenzi wao.
Haswa
Kwa hiyo wale ndio chuki zao sasa wanaleta kwa kila mtu.
kila mtu anataka haribikiwe.
Mm.
Kila mtu anakaribikiwa wafanane hali.
Ndio.
Sasa Mungu ndio maana kaeka vidole havifanani.
Haya, kwa kweli.
Kila mja na wakati wake, kila mtu na riziki yake.
Na riziki yake.
Kwa hiyo usitake tufanane viwango.
Mm. Alafu pia licha ya kufanana viwango, Juma, unatafuta kiasi gani?
Ndio hicho.
Mwenzako anatafuta too much. We kazi yako umelala. Asubuhi ukiamka unachukua bando tena unaomba.
Bando hilo la kumtukania mtu.
Naomba buku na unaingia kwa wewe unafikiri utafanana na mtu anayetafuta?
Wala kumtukania mtu.
Hapana.
Tena hapo hapo Monica, nikwambie kitu kimoja.
Haiwezekani.
Mimi niwaombe majirani, sisi tunaoishi kwa mtaani uswahilini kwetu,
Mm. Mhm.
Ndio.
majirani, kuna ukimuona tu binti au kijamaa tu au kaka kaka baba baba kimekaa kimezagaa karibu na kwako, na kwako kuna wifi.
Mm. Mhm.
Siku hizo watu wanadandia wifi za watu.
Mm.
Akishaijua password tu
Au wanaenda kwenye mahoteli chini nje pale wanakaa wanaanza kuchamba watu.
wanakaa.
Kwa hiyo ukimuona kaka tu na kisogo chake kama ncha bamia, zima wifi kwa muda huo, ataondoka mwenyewe.
Aha. Ataondoka mwenyewe.
Na kweli ukiona haeleweki tu unazima.
Hilo.
Zima wifi.